Naitwa Bula Boma Hekeno, mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa mafunzo katika kampuni ya Hebo Consult Tanzania. Leo tuko hapa kwa kusherekea siku ya uendelezaji wa miradi, yani Project Management Day, ambayo inasherekewa duniani kote, na tunafurahi kujumuika na watendaji wa miradi wengine, ma project manager nchini kote katika kusherehekea siku ya leo na kuwashukuru na kutambua kazi yao wanayoifanya katika utekelezaji wa miradi. Tuna mijadala mbalimbali ambayo inaendelea katika miradi inayoendelea kitaifa. Tuna miradi katika sekta mbalimbali, hususan sekta ambayo tumegusia leo ni sekta ya renewable energy, nishati mbadala, ambayo tunajua kuna miradi mingi inaendelea, na sisi kama wadau wakubwa wa miradi wa uendelezaji wa miradi pia Hebo Consult tunajikita katika kutoa mafunzo ya ufanisi, ya kuongeza ufanisi katika kuendeleza hii miradi nchini kwetu. Tunatoa mafunzo mbalimbali kwa project managers ambao ni wanaoendeleza miradi Tanzania, kwa wanafunzi wanaosomea taaluma mbalimbali ambazo zinahusika katika uendelezaji wa miradi kama engineers, architects, pamoja na hata wanaoendeleza miradi ya teknolojia, yani upande wa IT pia. Kwa hiyo tunatambua kuwa kuna hiyo gap, skill gap katika sekta ya uendelezaji wa miradi. Tunachokifanya ni tunafanya kazi pamoja na taasisi ya uendelezaji wa miradi inayotoa mafunzo ambayo ni ya International Project Management internationally. Tunafanya nao kazi kwa ajili ya kuweza kutoa mafunzo ambayo yana standard, yanawapa wataalamu wetu wanaoendeleza miradi, yanaweza kuwapa ujuzi ambao una ufanisi ambao unatambulika kimataifa ili waweze kufanikisha miradi yetu pia hapa inayoendelea kitaifa. Na katika ufanikishaji wa miradi tunaongelea masuala ya kumaliza miradi kwa wakati, ya kuweza kufanya cost management, ya kuweza ku manage resources ambazo zinatumika pia katika uendelezaji wa miradi, lakini pia kuangalia masuala ya quality pia, ufanisi katika utendaji.
Leo ni siku ya wasimamizi wa miradi duniani. Tunasherehekea kuwatambua na kujua kwamba mchango wao kwenye uchumi wa dunia ni mkubwa, hasa kwenye uchumi wa Tanzania. Kati ya vitu ambavyo sisi tunajivunia kama Hebo Consult kwenye usimamizi wa miradi, tunatoa mafunzo aina tofauti tofauti. Na kati ya mafunzo ambayo tunataka kuyafanya ni kwa ajili ya wanafunzi na watu ambao wamemaliza tu chuo. Na leo hii kwasababu ni siku ya wasimamizi miradi duniani, tumeamua kutoa ofa kubwa kwa kupunguza gharama yetu ya kufanya mafunzo kwa wanafunzi na watu ambao wamemaliza chuo karibuni kwa asilimia 70. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuanzia leo mpaka mwezi wa 12 tuko tayari, tunawakaribisha watu waje wajiandikishe, wajifunze jinsi ya kusimamia miradi. Na leo tumejikita zaidi kwenye eneo la nishati kwa sababu kama tunafahamu miradi mingi sana nishati sasa hivi imeanza na ni mikubwa na ina mustakabali mkubwa sana kwenye swala la uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba usimamizi wa miradi unapokuwa vizuri inamaanisha kwamba hata uchumi wetu unaweza ukakua vile vile. Ndio maana tunasisitiza kwamba hii miradi ya mafuta, miradi ya gesi, miradi inayoendelea kwenye nishati inatakiwa ifuate kanuni za usimamizi wa miradi.
Hi everyone, my name is George Asamani and I am Business Development Leader for Africa at PMI. PMI is the Project Management Institute. We are the organization behind the profession of project management. So the question is, what is project management about? Project management is how do you get from A to B in the best way possible? What do you need to put in place? What do you need to think about? What do you need to assess? What risks do you need to look at in order to make sure that you're making the reality that you want to make? Project management is all about what we call make reality. It's our slogan. Because you think of something, you have a dream, you have an imagination. How do you do it? How do you get from A to B? So project management is about the discipline, it's about the skill, and it's about what you need to get things done. Today is International Project Management Day, and I'm really happy and honored to have everyone here. You're all very welcome. And the day is really about celebrating the hard work of project managers all around the world, including here in Tanzania. We're seeing so many amazing projects here in Tanzania. There's a new bridge being built, many projects in the tourism sector.
So project management is incredibly significant and very, very relevant here in Tanzania too. So happy International Project Management Day to all project managers. Today we're here at the Hyatt, and we're having this event in celebration of the day itself. We have speakers from all around the world and also here in Tanzania. We have Moses Adoko, who is the Chief Knowledge Officer at NASA. He's here speaking in a personal capacity as a volunteer for PMI. At PMI, we have many, many professionals who volunteer for us because they believe in the profession. They believe in the impact that project management makes. So they actually volunteer their time with us. And Moses is a great example of an extraordinary professional who works at one of the world's leading organizations, NASA. He volunteers his time with the profession because he can see the impact that it makes. We also have people from Tanzania, as I mentioned. We have one of the leaders from Shell, as one of the leaders, as well as one of the leaders from government, who's speaking about, again, the impact and the relevance and the importance of project management.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.